Hongereni kwa mafunzo. Karibuni tena kwa awamu nyingine. Na imani wote tuliokuwepo hapa ni magadi coordinators, kama pia kuna waratibu wasaidizi na wale ambao ni wawakilishi, si ndio? Ehe. Sasa tunaingia katika awamu nyingine, na sasa hivi tunaenda kuongelea zaidi program. Na katika kuongelea hii program, kwanza kabla ya kuendelea, naomba nijitambulishe kwa mara nyingine. Kwa majina ninaitwa Masho Mpokonya. Nafanya kazi Baraza la Maaskofu Tanzania. Kitengo cha Gadi kipo chini ya Caritas, kutoka Caritas Majimboni mpaka Caritas Tanzania. Naomba nilifafanue na niliweke sawa kila mtu aelewe tutaendaje kufanya kazi. Kutokana na uzoefu wangu wa kukaa kwenye kitengo cha Caritas, niliona mabalozi ambao ni wazuri kabisa wa kwanza kukutana nao ni Gadi's coordinator, ambao angalau tunaweza tukafanya kitu kinaweza kikaonekana na kuweza kuleta nguvu kwenye kitengo chetu cha Caritas Tanzania. Na kwa jitihada hizo, kama mmeona, tulipata pesa kidogo kutoka kwa wafadhili wawili. Mfadhili wa kwanza ni CAS ambaye alitoa hizo fedha, tumepata workshop ya siku 2. Lakini pia mfadhili wa pili ambaye na yeye aliguswa pia, tumepata hela kidogo, ndicho kitu ambacho tunaenda kukizungumzia, naye ametupa pesa kidogo, wanaitwa The Sun 24, wao ni wa Marekani. Naomba niingie moja kwa moja kwenye program sasa. Tuliongelea kuhusiana na majiko banifu na tumeanza kwa practical. Lakini program kwa ujumla inaitwa The Rock Savings Energy Stoves, kwa maana ni majiko banifu ambayo yanatumia mawe. Kama mmeona kwa muda mfupi sana, ni kitu kidogo tu, kiko simple. Ni jiko ambalo liko simple, linatumia mawe na kuni chache. Lengo la hii program, cha kwanza kabisa, inaonekana wanawake wa Afrika wengi wanatumia muda wao mwingi kwenye masuala ya jikoni, hasa wale ambao wanaishi rural area. Wanatumia muda mwingi kutafuta kuni, lakini mama pia anatumia muda mwingi kuchochea kuni, anatumia muda mwingi kupika kwa kuni. Basi wenzetu mbalimbali katika nchi mbalimbali wameona teknolojia hii inaweza ikamrahisishia mama kwanza kabisa kwenye matumizi ya kuni. Badala ya kutumia kuni nyingi akatumia kuni chache. Kama mlivyoona mawe yanapotumika yanapokolea moto, unaweza hata ukatoa mawe ukatoa kuni ukabakiwa na yale mawe, mawe yakaendelea kupika chakula. Nafikiri mwalimu angekuwepo angeendelea, lakini kwa ninachokijua mawe yanayotumika ni mawe ya mtoni, sio mawe haya ya kawaida. Wenzetu ambao tayari wameshafanya hiyo project wataweza pia kutushirikisha zile lessons na best practices ambazo angalau wao wamekutana nazo katika hiyo project. Lakini pia inaonekana wanawake wengi na watoto wanaathirika na moshi. Wanatumia muda mwingi wamama wanaoishi vijijini na watoto hasa wa kike kupuliza moto kwa muda mrefu. Kwa ile smoke inayotoka kwa kiwango kikubwa inaenda kumuaffect mama au inamuaffect mtoto, kwa sababu moshi unatoka ni mzito na imekuwa ni daily routine, sio kitu cha siku moja. Kwa hiyo wanakuwa wako affected. Lakini pia imeonekana wenzetu wa Sun 24 wameona kwamba ni simple technology, yani hautumii muda mrefu sana kukaa na mama kijijini Kumpotezea muda wake toka asubuhi mpaka jioni, unamfundisha tu unamfundisha. Lakini kwa ile teknolojia unaweza ukamfata mama nyumbani ukamfundisha kwa muda wa dakika 5, dakika 10, mama akaweza kugain knowledge na akaweza kupractice kwa muda wake. Lakini pia imeonekana ni kwamba Caritas Tanzania kupitia majimbo yetu tunafanya kazi nyingi na wamama. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni opportunity au inaweza ikawa ni nafasi au fursa ya sisi GADIS coordinator kwa wale wamama ambao tunafanya nao kazi kule kijijini kuwaongezea vitu ambavyo vilivyo tangible. Kila siku tunaenda tunawa empower, sijui fanyeni hiki, sijui fanyeni hiki, lakini basi hii imeonekana na wenzetu wa The Sun 24 inaweza ikawa ni teknolojia ambayo ni halisi na teknolojia ambayo ni ya kushikika, na kesho na kesho kutwa tunategemea kama tutawafundisha vizuri wakina mama, tutapata testimony za kutosha kutoka kwa wamama wetu. Hatuendi kufanya kitu kipya, tunaenda kufanya zile daily activities ambazo tulizozizoea. Kwa nini tumewatumia WITGARD? Kama nilivyotangulia kusema, tayari vitengo vya GADIS viko kule na sisi ndio wenye uzoefu wa kufanya kazi na wakina mama, na sisi ndio tunajua vijijini mama yupi mwenye geto na mama yupi ambaye anahitaji na mama yupi ambaye ana fursa ambazo tunaona tukimwongezea fursa hii itaweza zaidi kumwendeleza. Kama tulivyoongea huko nyuma, tunaenda mbali zaidi. Ile teknolojia tumeiona, lakini GADIS coordinator mna teknoloji nyingi kuhusiana na haya majiko banifu. Basi tunaporudi tukawafundisha wakina mama zile teknolojia za majiko banifu zikawa economic pia empowerment. Asiseme tu inanipunguzia kazi, hii imenipunguzia muda wa kwenda kutafuta kuni, lakini pia anaweza akawa mbunifu zaidi kuhakikisha kwamba hii teknolojia ya majiko banifu inaweza ikamuongezea kipato. Cha kwanza kabisa, ukienda kutransfer knowledge kwenye vikundi, kuna wamama wako rahisi sana kucapture na kuna wamama ambao wako sharp. Anaweza akaitumia hii teknolojia kufundisha hata kwenye vijiji vingine, hata kwenye parokia nyingine. Hiyo pia inaweza ikawa one way ya yeye kuweza kumuongezea kipato, kwa sababu tayari anakuwa ameshakuwa na knowledge, anakuwa mwalimu, anakuwa ameshaji-expose, amejenga network, ameshajuana na watu. Na akiweza pia kuitumia teknolojia vizuri. Kwa mfano, kuna watu hapa kama kina Praxeda, jimbo lenu, nyinyi ni memba wa PELUM. Mnaweza mkaingia kwenye PELUM, wakienda kwenye maonyesho yao wanayoonyesha, mnasema tuna teknolojia yetu ambayo wakina mama wako chini ya vikundi ambavyo vinafanya kazi na Caritas. Wanataka kuja kuonyesha teknoloji, lakini hiyo teknoloji wanapoenda kuonyesha ni rahisi pia wengine wa maeneo mengine kuweza kujifunza na ikaenda mbali zaidi. Kwa ufupi, hizo ndio objectives au malengo ya hii program. Program imeanza mwezi wa 4 na ni program ambayo inahusisha majimbo yote yaliyopo chini ya Caritas Tanzania, na watekelezaji wakubwa ni waratibu wa maendeleo. Tumeanza na majimbo 6 ya Eastern Zone. Nikizungumzia Eastern Zone, kuna jimbo kuu la Dar es Salaam, jimbo la Morogoro, jimbo la Ifakara, kuna Mahenge na Tanga na Zanzibar. Kwa hiyo hayo majimbo matano wenzetu walishakutana, walishapata uzoefu kama tulivyoupata leo practical, lakini pia walikaa wakadiscuss na wakaweka way forward namna ya kufanya. Na kwa bahati nzuri, kwa taarifa nilizozipata, almost majimbo yote karibu wameshafanya. Dada Glad atatupa uzoefu baadaye ni kitu gani hasa wamefanya au ni kitu gani wamezingatia. Lakini I'm happy to say kwamba Dada Glad peke yake yeye jimbo lake amefika vijiji 8.
Kwa resource ndogo, kwa pesa ndogo, lakini ameweza kuwafikia wamama ndani ya vijiji 8. Nimepata pia taarifa kutoka jimbo la Mahenge, jimbo la Ifakara, jimbo la Tanga. Tayari wao pia wameshaenda vijijini, wameshafanya sensitization za kutosha. Kwa hiyo tunachotegemea ni ufuatiliaji na tupate zile lesson learned na tupate pia best practices, tuone hii technology wakina mama wameipokeaje na tutaendaje huko mbele ili kufanya iwe endelevu zaidi. Tutaifanyaje hii program? Sasa hivi tuko kwenye pilot. Tumepata pesa awamu ya kwanza. Aliyetupa pesa anategemea apate taarifa nzuri toka kwetu. Anapenda apate kusikia good stories. Wakina mama wetu wanatoa ushuhuda gani kuhusiana na kutumia haya majiko ambayo yanatumia mawe na kuni. Sasa kazi kubwa tuliyokuwa nayo sisi kama GARD coordinators tunaporudi kwenye majimbo ni kuweza kuanza utekelezaji, na utekelezaji unategemea wewe nguvu yako ndani ya jimbo lako ikoje. Tungependa kadri ya mfadhili anavyotaka, alipenda jimbo moja liende kwenye parish zote, lakini tunajaribu pia kuangalia gadi yuko mmoja au wako wawili, kutembelea parish zote kwa wakati mmoja inakuwa ni ngumu. Sasa sisi tumeiweka iwe rahisi kidogo, angalau basi nenda kwenye vijiji, nenda kafanye sensitization kazi, yani kadri ya nguvu uliyokuwa nayo. Hatukulazimishi uende kwenye vijiji 10, uende kwenye vijiji 5, lakini angalia nguvu yako na uwezekano wako. Na tunaamini tayari kuna program zinazoendelea. Usiende kutafuta walengwa wapya, usiende kutafuta target mpya, dili na wale ambao unaofanya nao kazi. Kuna GADIs wana vikundi vya vikoba, mna vikundi vya sustainable agriculture, mna vikundi na kadhalika. Kwa hiyo wewe kama GARD coordinator una assistant wako, una extension officers, kaeni as a team, wekeni plan, then muende kwenye vile vijiji ambavyo tayari mnafanyia intervention. Inakuwa ni rahisi sana kwa sababu mna intervene, hamwendi na kitu kipya. Kama mnafanya masuala ya environment inakuwa ni rahisi kwa sababu hii program pia inalenga katika kulinda mazingira, hususan kupunguza ukataji wa miti. Ukienda kwenye masuala ya gender sensitization, unaona kwamba program pia inaenda kujaribu kupunguza workload ya mama katika ufanyaji kazi. Kwa hiyo unaona jinsi gani hii program ilivyokuwa ni cross cutting issues. Hatuendi na kitu kipya. Naomba hicho wakina mama tuelewe. Hatuendi na kitu kipya. Na wale wawakilishi mnaopeleka ujumbe mkaupeleke vizuri kwa magadi coordinators mlioacha ofisini. Hatufanyi kitu kipya, tunafanya intervention kwenye programu ambazo zipo. Sasa tuna funds kidogo kwa ajili ya zoezi la awareness creation. Kila gadi atapata pesa kwa ajili ya kutekeleza hii kazi. Pesa ni ndogo, sio nyingi, lakini tunategemea kwenye hiyo pesa ndogo GARD coordinators mkawe wabunifu, mkawe creative kuhakikisha kwamba mnakuja na vitu vizuri vyenye kuvutia. Tumepewa pesa ndogo kwa sababu nimewaambia hii ni pilot, na hii pesa tuliopewa ni kama mobilization strategy, fund mobilization strategy. Tukija na ripoti nzuri, tukija na stories nzuri, tukaja na picha nzuri, dona akizipokea kuna nafasi ya kuweza kupata pesa ya kuweza kuendelea na program. Lakini tukienda tu tukaweka pesa uvunguni, au badala ya kwenda ukasema vimawe tu vile, sijui matofali tu yamewekwa pale, mi hela badala ya kutekeleza hii activity naenda kufanya kitu kingine, tambua kuwa utakuwa umepoteza opportunity ya Caritas au ya GARD Tanzania nzima.
Kwa hiyo tuna expect tutapata ripoti nzuri kutoka kwenu, tutapata lesson nzuri kutoka kwenu, tutapata stories nzuri kutoka kwenu zinazotolewa na wakina mama, iwe ndio kama njia ambayo sisi tunaenda kufanya fundraising. Tumelalamika gadi hizi muda mrefu, hatuna connection na Caritas Tanzania, hatuna connection na National Guard, mpaka leo kweli hakuna. Lakini basi kwa sisi wachache tulioteuliwa kufanya hizo shughuli tunajitahidi kwa namna hiyo. Kwa hiyo niwaombe tu gadi, msiniangushe. Tumeanza, tuendelee. Fatuma, lakini tunatamani before Christmas break tuwe tumeshafanya hiyo kazi na tumeshafanya report, tumeshatuma report kwa donor. Hii program sio kwa Tanzania peke yake. Hii program iko Afrika nzima. Iko Afrika nzima. Siku 3-4 zilizopita nilipokea barua, nilipokea email kutoka kwa Caritas Director wa Kenya. Nitawaforwardia baadhi ya coordinators pia wataona how this thing is very small lakini ina touch watu wengi. Tunasisitiziwa tusidharau program. Tunasisitiziwa tufanye implementation ya program. Wanasema ni kitu kidogo lakini we have to do that. Sawa jamani, eh?
Asante. Mimi niliomba kuuliza pale alipokuwa anatufanyisha practical, tumeweza kuona kuni hizo hazina shida, lakini mawe ni aina gani ya mawe ambayo inabidi twende tukatafute kutumia wakati tunafanya hizo practicals kwa kina mama? Kama kuna special type atuelekeze kusudi tusije tukatumia mawe ambayo hayataleta matokeo.
Tulipoenda kuangalia alisema tusitumie mawe ya mtoni, lakini wewe hapa ukasema tutumie mawe ya mtoni. Lakini kadiri tulivyofundishwa alisema utumie mawe yasiyopasuka kusudi yasije yakakuumiza macho. Kwa hiyo cha maana jiwe ulilo, utaangalia jiwe lile ambalo ukiweka kwenye moto halitapasuka kusudi lisije likamuumiza mtu. Asante.
Sijui kama kuna mtu hapa ambaye amezaliwa mjini Pasee. Mimi nimezaliwa kijijini, kwa hiyo najua yale mawe ya mafiga. Si wote tunajua yale mawe yanayofaa kwa mafiga, eh? Sasa ni mawe ya design hiyo ndio yanayotakiwa, madogo madogo ndio tuyatumie. Yale ya kwenye maji yale softi meusi hayafai, kwa sababu yale huwa yana tabia yakipata moto yanapasuka, yale hayafai. Tuangalie yale mawe ambayo yanafanania yale mawe ya mafiga ndio yanayofaa.
Kristo. Nilikuwa na pale tumefundishwa mawe tunaweka chini, alafu tumetengeneza mafiga nje. Najiuliza hayo mawe yanaruhusiwa kuwekwa kwenye majiko kama majiko ni ya aina gani? Kwa sababu majiko moto mkali mara nyingi yanaharibika mapema sana, na ukizingatia kwamba wakati wa masika ni wakati mgumu sana sasa kupika, hasa kijijini, kwa sababu kunakuwa mvua na nini. Hilo jiko linalotumia yale mawe unaweza ukaliweka ndani.
Haya mawe ni mawe madogo tu, sio lijiwe. Sijui saa Simoni alipokuwa anafundisha sikuweza kutizama, lakini ni mawe madogo na unayaweka kule kwenye yale mafiga. Let's say mama wa kijijini ana mafiga yale, si ndio? Kwa hiyo anayapanga tu yale mawe, na wingi wa mawe pia unabidi ulingane na chakula unachopika. Let's say mtu anapika maharage, ina maana kwamba anaweza akaweka mawe hadi 6, alafu akaweka na kuni zake. Yale mawe yakipata moto, badala uendelee kuchochea kuni 7 8, utakuwa unachochea kuni 3 ili yaendelee kufanya yale mawe yapate moto. Na kama mtu anatumia jiko la mkaa, vile vile na lenyewe unaweka mkaa wako, alafu utapanga mawe kidogo, unaweka na mkaa, alafu unawakisha mkaa. Unapozidi kupungua, yale mawe yanaendelea kupata moto. Na utaangalia, je, nilipaswa kuongeza mkaa mara ngapi? Itafika mahali mkaa unaishilia. Kama bado chakula chako, let's say unapika makande, bado kinahitaji moto kuwaka, utaongeza tena mkaa kidogo wa kufanya yale mawe yaendelee kuwaka. Na Yale mawe sio kwamba yanatumika mara moja yanatupwa. Tutawaambia watu wetu kwamba pale atakapookota mawe yake atawaonyesha na watoto, kama ni jikoni, tukitaka kupika hata kama ni kwenye mafiga, siku zote unatoa majivu alafu unapanga tena kuni upya, si ndio? Kwa hiyo tutawaambia kwamba wanaposafisha jiko yale mawe wayaweke pembeni, sio kitu ambacho tena watakuwa wanaenda kuokota kila siku, itakuwa tena ni habari ya kuni. Na hata kwenye mkaa wanapoenda kumwaga majivu wahakikishe kwamba yale mawe yanarudi. Kwa hiyo mtu akiokota mawe yake 10 anaweza hata akatumia mwaka mzima, nategemea tu watoto wasiyatupe. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba nitoe tamko kwa wale GADIS coordinators wote ambao wanafikiri wana changamoto katika utekelezaji wa hii program hapa mwanzoni, nitawapa email address, nitaomba mtume maelezo kwa email kwamba tumelipokea wakati wa kikao, lakini sisi kama kwa mfano jimbo la Kayanga tuna changamoto 1, 2, 3, 4, 5. Tunahisi utekelezaji utakuwa mgumu. Kama Caritas Tanzania tunaomba support hii na hii, au tunaomba clarification.
Kwa jina mimi naitwa Sister Yusta Tesha, ni mratibu wa kitengo cha jinsia, wanawake na watoto, Jimbo Katoliki Zanzibar. Kwa kweli mimi nimefurahishwa sana na kitendo hiki ambacho kimefanyika kwa hizi siku mbili. Kwanza niwashukuru mababa askofu kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kutukutanisha sisi na kina mama. Kwenye hiki kikao cha siku mbili tumekutana zaidi ya karibia wanawake 200 na ni WAWATA ambao wanawakilisha majimbo mbalimbali na pia ni waratibu wa kitengo cha jinsia, wanawake na watoto kutoka majimbo yote ya Tanzania. Kikubwa tulichojifunza hapa kuhusu soko jamii ni kwamba hiki ni kitu ambacho kitatuunganisha sote katika Tanzania nzima, kwamba hiki tulichojifunza kinamgusa moja kwa moja mwanamke, na tumejifunza mengi ambayo yanamsaidia mwanamke kujitambua, na mwanamke anapojitambua ni hatua mojawapo ambayo inampelekea kwenda kutekeleza kile ambacho amekijifunza, na pia kile alichojifunza anaweza kwenda kukipeleka kwa wanawake wenzake. Kwa mfano, tumejifunza majiko bunifu. Huu ni utaalamu ambao unatumia vitu vya kawaida kabisa. Tunatumia mawe na yale mafiga matatu kama tunavyotumia kutoka nyumbani majiko ya asili. Na hili litamsaidia mama kutumia muda mfupi kwa ajili ya kupika, kupunguza ile kasi ya mama kwenda msituni kutafuta kuni, mama kuhangaika hapa na pale kuhakikisha kwamba chakula kimekuwa tayari. Lakini pia kinawasaidia watoto wa kike kupata nafasi ya kusoma, kwa sababu ule muda wa kwenda kutafuta kuni, kuwasha moto, kuchochea moto kila saa, wengine hata wanapata tatizo la macho. Lakini huu utaalamu ambao umekuja na ni kwa Afrika nzima utatusaidia sisi akina mama kupata maendeleo na kupata muda wa kufanya shughuli nyingine za maendeleo.
Kwa majina naitwa Praxeda Kilian, mimi ni mratibu wa jinsia, vijana na watoto kutoka Caritas Jimbo Kuu la Mbeya. Kwa semina hizi za siku mbili, kwanza kabisa kabla sijaongea chochote, nipende kuwashukuru walioandaaji wa semina hii na wafadhili CAS kwa kutuona sisi wa majimboni na kuona mchango wetu na hususani katika masuala mazima ya kuinua uchumi na kipato cha wanawake. Kwa hivyo kwenye hii warsha ya kuwezesha kina mama katika uchumi wa masuala ya kijamii, nimejifunza mambo mengi, na cha msingi ni kwamba kitu kimoja ni kuzingatia utu hasa wa wale ambao tunafanya nao kazi ili kuweza kujenga uchumi wao vizuri. Na lengo kubwa, focus kubwa ya hii semina ya uchumi wa soko jamii ni kwamba inamlenga mtu moja kwa moja.
Yaani yale masuala ya nyenzo za uchumi, vile tunu za uchumi zote zimemlenga ndani ya utu, ndani ya knowledge tunasema uelewa, tunasema busara, yani yale mambo ya mtu kwa ukamilifu wake ndio tunaona jinsi hili soko la uchumi jamii ndio limelenga huko. Na kuna vitu ambavyo pia tunaona hata sisi wakina mama waratibu wa dawati la jinsia majimboni kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya hasa kwa kina mama, na ukizingatia kubwa asilimia kubwa ya kina mama ni maskini, na survey hizi tafiti zinasema kabisa, tumesikia leo kwamba katika ile 50% ya hao wanawake ambao ni maskini, zaidi ya 60% wanaishi chini ya dola 1 kwa siku. Ina maana mtu mwanamke huyo anapata kipato chake chini ya shilingi labda tuseme ni 2,000 labda na 700 hivi. Kwa hivyo unaona kama mtu hawezi kupata, mwanamke hawezi kupata hiyo fedha, na ndio mwanamke ndio muhimili mkubwa wa majukumu yote ya nyumbani. Yeye ndio mlezi, yeye ndio mlezi, yeye ndio anabeba majukumu mengine pengine ya kijamii. Hivyo atashindwa hata kukidhi hayo mahitaji mengine ya kijamii. Kwa hivyo tunaona sisi waratibu wa dawati hilo kwamba tuna mambo mengi ya kufanya. Kwanza, kuweza kuwezesha wanawake waweze kujitambua wao wenyewe, waweze kuangamua zile nafasi walizonazo katika jamii yao. Lakini pili, waweze kujitathmini na kuona wanawezaje kutimiza ndoto zao, na kuwasisitizia ama kuwawezesha waweze kuanza zile ndoto zao, hata kama ni kidogo, lakini wakiwa na ndoto watakuwa na malengo na mikakati ya kufikia hizo ndoto zao. Kitu kingine ambacho nimekiona cha msingi na ambacho nimejifunza, nimekifurahia kizuri zaidi ni haya matumizi haya majiko sanifu. Hii elimu kwa kweli itatusaidia kuwezesha jamii zetu, sio akina mama tu, lakini kuwezesha hata makundi ya wakulima kule vijijini kuweza kupata hii elimu iweze kuwasaidia kwanza katika kutunza mazingira yetu ili yasiweze kuendelea kuharibika. Lakini pili ni katika kusave tunasema kufanya nini? Kusave fedha, kutunza fedha ambazo zingeweza kutotumika kiholela kwa ajili ya kutumia kwa mahitaji mengine pia. Lakini kuboresha afya pia, manake ukitumia haya majiko sanifu una uwezekano mkubwa wa kuboresha afya yako, kwa maana ya kwamba utakuwa ukitumia kuni nyingi kwa muda mrefu na moshi ukakupata. Lakini pili, utakuwa kutumia muda mwingi katika kwenda kutafuta kuni na kuchochea hizo kuni. Kwa hivyo tunaona kwamba elimu hii kimsingi itatuwezesha sisi waratibu ili kuweza kuwezesha kina mama na jamii kwa ujumla kuweza kuelewa matumizi sahihi na matumizi haya mazuri ya majiko sanifu. Asante.
Kwa jina naitwa Gladys Oningo, ni mratibu wa kitengo cha jinsia na maendeleo, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Napenda kushukuru sana kwa ajili ya mradi wa majiko banifu. Ni mradi ambao unatumia teknolojia ambayo ni ya hali ya chini kabisa. Mradi huu ni mradi ambao unakwenda kutumia mawe. Haya mawe unayatumia kwenye jiko la mkaa au kwenye jiko la kuni. Unachukua mawe machache, unayapanga kwenye jiko lako, alafu unaweka kuni chache. Kwa ajili ya, na haya, huu mradi ni kwa ajili ya kupunguza matumizi ya kuni. Kwa hiyo unapoweka mawe kwenye jiko, alafu unaweka kuni chache, mawe yale yanapopata moto, ina maana kwamba wewe unapunguza ule wingi wa kuni sasa unazozitumia kwa ajili ya kupikia. Sasa una faida gani? Kwanza, huu mradi tunapoutumia sisi kama kina mama huko ambao tunaenda kuwafundisha wamama wa vijijini, kwanza utawapunguzia muda wa kwenda kukata kuni. Kwa hiyo watapata walau muda kidogo wa kupumzika. Pili, unatusaidia kutunza mazingira. Kwa hiyo tunasimamia kwenye ile andiko la Papa la Laudato Si kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo pia tunafuata lile andiko la kikanisa la Kwamba hii dunia ni nyumbani kwetu sisi sote. Kwa hiyo lazima tujue namna gani ya kuitunza. Kwa hiyo kama kanisa tumerespond kwenye ile utunzaji wa mazingira, ndio tumekuja na hii, wamekuja na hii idea ya kutumia mawe na kuni chache kwa ajili ya kupika. Lakini si kwa kuni tu, lakini hata kwenye jiko la mkaa. Unaweza ukachukua mawe yako ukaweka na jiko la ukaweka mkaa, ukawasha jiko. Ule mkaa ukishika na yale mawe yanapata moto, yakiwa moto unaendelea kupika. Kwa hiyo badala ya kuwa unaongeza mkaa mwingi, unakuwa unatumia mkaa mdogo kwa ajili ya kupika chakula. Kwa hiyo una save mazingira, unapunguza muda wa mwanamke kwenda kuokota kuni, lakini at the same time pia unapunguza gharama kwa wale wanaotumia mkaa. Hata kuni sehemu zingine zinanunuliwa. Kwa hiyo pia zinapunguza gharama. Kwa hiyo naomba tu niseme kwamba tunashukuru sana kwa sababu huu mradi unaenda kutekelezwa kwenye majimbo yote 34 na unaenda kutekelezwa na watu wa kitengo cha jinsia na maendeleo. Tunafanya kazi na vikundi vingi. Unakuta jimbo moja lina vikundi mpaka 50, 40, na hatufanyi kazi kusema tu na Wakristo, tunafanya kazi pia na watu ambao si Wakristo. Kwa hiyo tunajua kwamba hii elimu itakwenda kuwafikia watu wengi, na ikifikia watu wengi, na kwamba kila mtu akipunguza matumizi ya kuni, kuna mti umeokolewa kule. Tukipunguza matumizi ya mkaa, kuna mti umeokolewa kule. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kwa ajili ya mradi huu, na ninatoa wito hata wale ambao hawako chini ya Baraza la Maaskofu au hawapo chini ya Caritas, wakipata hii elimu na wenyewe waipeleke kwa watu wengine ili iwafikie watu wengi kwa urahisi, ili tukaweze kuokoa mazingira yetu.
Ni mawe ya aina gani yanatumika na ni ipi changamoto ya utumiaji wa mawe hayo? Kwa sababu tunaamini kila chenye faida kina changamoto.
Mawe yanayotumika ni mawe yale ambayo huwa yanatumika kama mafiga, lakini unachukua madogo madogo unayapanga. Hakuna mawe special. Kikubwa ni kuavoid yale mawe yale ambayo yanakuaga malaini ya kwenye maji, yale mazuri, yale yako smooth, yale hayatakiwi kutumika kwa sababu yale yanaweza yakahit alafu yakapasuka. Kwa hiyo au licha ukiondoa yale mawe mengine yote ambayo yanaweza kutumika kama mafiga yanaweza kutumika. Changamoto mimi kwa kweli so far sijaona changamoto, kwa sababu hayo mawe huhitaji kwenda kununua, hata barabarani unayaokota, limradi tu ujue ni jiwe ambalo halipukuchuki wala sio la kupasuka, unalitumia. Na sio kwamba ukitumia ukimaliza kupika unatupa, hapana, unaendelea kuyatunza. Unaweza kutumia hayo mawe yako 6 7 ndani ya miezi 6 7 mpaka hata mwaka. Kwa hiyo bado kwa changamoto mimi bado sijaiona, ila sisi tumeshajaribu na tumeona na wananchi wamekubali na wanafurahia na wanasema kweli inapunguza matumizi ya mkaa au kuni.
Na yanafanya kazi kwa kiwango gani? Kwa sababu tunaamini mkaa unaweza ukadumu kwa kiwango fulani ukiwa na moto. Je, haya mawe yana baada ya kupata moto yanaweza kukaa na moto kwa kiasi gani?
Yanadumu zaidi kwa sababu mkaa unazima na mawe yale yanaendelea kuwa na moto. Kwa hiyo mawe yanadumu zaidi kuliko mkaa. Yaani wewe kazi yako tu ni kuweka vikuni viwili au vimkaa vichache vya kuendelea kufanya yale mawe yapate moto.
Maneno ya watu wengine,